Mtu hawezi kusema yeye anataka kuwa mkubwa wa Waluhya bila mimi kujua. Hiyo nataka niwaambie ukweli.
Giving out handouts is not mobilization. Things are boiling nicely in Ol Kalou.
Mimi kwa binafsi nitasema kama sio mimi, mimi nitasupport yule mwingine yeyote ile.
Government plan tulikuwa, I was the chairman of the government projects when we were in government. We were saying hii ni kitu ya kumalizika in 2 years tumemaliza. Sasa wale wako na akili nyingi bado wako nayo huko.
Kwa ajili kiti ya kutafuta kiti kikubwa inataka pesa. Na wewe ukitaka kuwa president katika Kenya hii, mimi ndio naweza kusaidia wewe kuraise hata 1 billion kwa dakika moja.
Ambapo mambo ya by the way, mambo yamechange, mambo yamebadilika kabisa. Unaona, the other day tumeona gasi zinaingia pale, boats, hadi Rigathi Gachagua, the former impeached deputy president Rigathi Gachagua alisema aje eti wanapelekewa boat hata hawana hata lake yenye iko na fingerlings.
Given to the people of Ol Kalou. And 2 days ago, they even have received boats in a dam where there is no fish or fingerlings.
Then now comes in when we have about one day, then kesho kutwa, then they do the voting where we have two wanasema ni two fahalis wawili pato wako pale ambapo ni Muchina na Kamau pale. So mambo ukilingana na Muchina ambaye alikuwa kwenye zile kampeni zake jana akimalizia pale alisema kwamba now you have done our part, let the people of Ol Kalou decide. Na upande mwingine Kamau pia alisema the same thing, it is time to leave the people of Ol Kalou to decide. But now the biggest issue is about voter bribery ambao nimekuwa ime raise questions hapa na pale, ambapo tumeona kwamba most of the leaders in the country, tukianza na Gavana Anne Waiguru ambaye yeye amesema kwamba she has never been involved in voter bribery pale.
Sisi sio watu wa vita. Mimi nimekuwa kwa siasa kwa miaka zaidi sasa ya 10, before kwa technocrat na pia kwa kuchaguliwa, na sijawahi husika hata siku moja kwa campaign ambayo inaleta vita. Na sisi kama chama cha UDA, sisi hatujaambia mtu yeyote asifanye campaign zake, si ndio? Sisi tulikubalisha na hata tukukuwa tunasema mtu asikuje. Kwa hivyo kusema wale ambao wanataka kuleta vurugu wawe wa chama gani ama gani, wajue sisi ni watu watulivu, sisi tunatii sheria na sisi tunaomba kura kwa unyenyekevu, kwa sababu tunajua kura zinatoka kwa wananchi. Kwa hivyo huku Ol Kalou pia tunataka kuhimiza that there be peace during elections and that those who have brought this kind of violence, irrespective of whichever party they come from, tunajua ni nani walikuwa wamesema nani asikakuje. Kwa hivyo wachunguzwe na wachukuliwe hatua.
Amesema kwamba that let us allow the people to work, let us allow the people to execute their constitutional right pale. By doing so, then we could have credible and good election ambazo zinafanyika pale. But now the big question remains, where has this man been coming from? Who are the taxpayer? Unajua kuna wengine pia sisi tunajiuliza kwamba the people of Ol Kalou are enjoying, they are doing it well, kila kitu kiko sawa. Akisema nileteta mbuzi, mbuzi itakuwa inakuja pale. Lakini now to do their casting of the votes pale, unajua sasa tunaona inakuwa like wamepewa about one day, 2 days for them to sasa relax mind in order for them to make better decision, ambapo watakuwa na mtu ambaye atakuwa anaingia pale kwenye bunge kuhakikisha kwamba kila kitu kwa shwari pale.
Viongozi hawa hawana akili. Kenya is suffering because it's under average leadership. Wale watu ambao wanatuongoza ndio shida. Shida sio nchi, shida hiyo akili kwanza tunaambiwa sasa, wanasemekana kina Kalonzo hawana akili, Riggy G hawana akili. Sasa wewe mimi nakuuliza, mtu ukiwa na akili, upewe serikali mahali watoto wanaenda shule, kesho watoke shule hawaendi shule, hiyo ndio akili kweli? Uko na akili kubwa sana. Wagonjwa hawana chakula hospitali, madawa hakuna. We ni mtu wa akili sana. Barabara kama hii tulikuwa tunafanya hapa nyoka nyoka, hata hii Mau Mau Road saba Murang'a tulianza na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ikwame. Ninyi ni watu wa akili zaidi. Wale wako na akili zaidi. Barabara kama hii Kenol Marua When we were in government.
Na tukisonga mbele ni kwamba Patrick Makau ambaye amesema no further rigging. Yeye kama akisema kwamba from the Linda Mwananchi wing wanasema kwamba in Ol Kalou, let the people decide, let the people do their thing, let the people execute their duty. Yeah, tuache mambo mingi. Na pia tumeweza kuona Murkomen ambaye ni CS for security pale amesema kwamba ameweza kumnyoshea kidole pale Rigathi Gachagua kumwambia kwamba Mr. Rigathi Gachagua, please give us a break.
Ndio uwe president. Utauliza upresident na pesa ya kusaidiwa? Utatafuta pesa kiti ya urais bila kusaidiwa? Sisi ndio tuna marafiki na sisi ndio tunaweza kusaidia wewe upate urais. Pesa ya mtu binafsi haiwezi kukufanya kuwa rais, ama pesa ya kusaidiwa. Watu wengine wametumwa na wengine, na sisi tunawajua. Na huwezi kuja kugawa jamii yetu kwa ajili wewe umetumwa. Mimi nataka kuambia nyinyi. Na mimi nataka kuambia nyinyi kuna Bukhungu tatu, Bukhungu 3. Inakuja tarehe 26 mwezi wa 12 Disemba hapa Bukhungu. Ukitaka kutembea Western, tembea kati ya sasa na tarehe 26. Baada ya tarehe 26 huu mkoa tutafunga. Sisi tutafunga. Sisi tutafunga sisi. Sisi tutafunga hapa. Shenzi sana. Unasikia hiyo? Kwa ajili ukiangalia maendeleo na mabilioni ya pesa ambayo serikali ya sasa imemwaga katika mkoa huu ni mabilioni. Angalia stadium yetu hii ya Kakamega. Angalia mabarabara, angalia kila kitu. Zile pesa zimemwagwa hapa na serikali ni pesa mingi sana. Na usijiunge na kikundi kinasema tawe.
Allow the people to do their election in a better way.
Mambo ya Ol Kalou sasa amerudi nyuma kidogo. I want to tell him it is not tafadhali. We are not begging you, Gachagua, for peace. We are ordering you to behave yourself and respect the law. Because in any case, if you don't do it, we will come for you and come for you perpendicularly. Kindiki ni fire, si fire.
Pia tuliona kwamba Irungu Kang'ata pale kwenye press briefing ya Rigathi Gachagua aliweza kumnyoshea kidole gavana wa Murang'a ambaye ni Irungu Kang'ata pale, akimwambia kwamba eti in Ol Kalou hakuna haja uende huko. If you are going to do for a campaign for UDA, then you can go there, but for DCP we don't need your input there. Hii inaashiria nini, mtazamaji wetu pale? Utakuwa unatuambia pale. Then now comes in the big issue, the biggest of all, yani kitu kubwa kabisa, goons, a good nation pale ambapo tunaona kwamba most of the political rallies have been hijacked by goons. Now most of the politicians ama critics wanasema kwamba these goons are the people who are in government.
And then you get somebody still speaking, oh, somebody threatened to beat me. At the end of the day, is the one.
Now it's like ni kama askari ndio wameanza sasa kukua goons. They are not in their uniform. Wanasema kwamba they just go to places, rallies wakiwa in plain clothes. Now activists wanasema kwamba for them to believe them, they should be in uniform. That is it. Tukiona kwamba msimamizi wao Lagat, Eliud Lagat pia ameweza kuzungumzia jambo hilo akihakikisha kwamba
We are saying you cannot recapture your seat by bribing Kenyans. Na sisi kama Linda Mwananchi tumemwambia rais, hii maneno ya kuonga wapiga kura wacha. Saa hii Father Ndeti na Father Max, ukienda Ol Kalou, kila nyumba wamepewa 5000, mtungi ya gas, chakula, alafu unaambiwa peana kitambulisho. That means Thursday hawa wananchi wa Ol Kalou hawatakuwa na haki ya kupiga kura. And we are telling IEBC, we know the electoral laws. You are not supposed to bribe voters. Ukipatia watu hizo pesa na the taxpayers money, Bwana Ruto, this is wrong. You don't have to spend to use bribe Kenyans with our own taxpayers money.
ndio upate hiyo kiti.
To match with the emerging crimes so that we can be able to help the commandant evaluate and relook on police training. This comes as a result of police reforms that we are keen on it, and majorly the discussions here is based on the reforms, fight against the various crimes that you've seen, led by the fight against illicit brews and drugs, fight against the goons and criminal gangs. And as we prepare for electioneering period, campaigning period, we need to put ourselves together. And over and above all, to thank the officers and the commanders specifically for managing the 25th Maandamano and the Saba Saba Maandamano. So basically, we are here to learn from each other and to strategize that we live in a country governed by law. We live in a country that is governed by its constitution. And as the police, we have a mandate to enforce those laws. And there is no room for any criminal activities. Our mandate is clearly that we deal with it. I've encouraged the officers here today that anyone perpetuating this crime and advancing this crime, they should face the full law, the force of the law. This is a by-election that requires the normal general security attention. And we've said that anybody who is going to break the law will face the law. We have enough security in particular that in that particular area of Ol Kalou, and there's no space for anyone to organize criminal.
Wakaazi wa Ol Kalou kwamba kutakuwa na enough security. Now the biggest question remains, what security anamaanisha? Manake tumekuwa tukiambia kwamba kutakuwa na security, security itakuwa pale, lakini at the end of the day tunapata goons, they are attacking the people, they are doing things in the wrong direction. Now, but Eliud Lagat has said there will be enough security in to ensure that the election in Ol Kalou is done in a better way. Na hivyo unajua ikifanya hivyo tukiwa na security bana, msilie, mtu asiende kulia huko. At the end of the day, elections become, then just accept the outcome. Hakuna mambo ya eti oh zimefanyiwa nini na nini, no, that cannot happen. Then tukisonga mbele ni kwamba pia the former CS ambaye ni Fred Matiang'i, pia ni presidential aspirant, alisema kwamba the goon thing, we are too far from that. We should not be even in that issue about talking about the goons. Now, we should have this reflection ikionyesha kwamba now this is just a by-election inafanyika in Ol Kalou. Then what's going to happen in 2027, ambapo itakuwa ni tutakuwa tunapiga kura in the whole country, yani itakuwa ni campaign mode pale, election inaanza kufanyika pale. Then we have seen these goons. Now, what are the best ways you can ensure that these goons, because reports show that most of the people who are being informed to be goons are youths that are jobless, and wayouth wenye hawana kazi pale, wanasema kwamba ukinipea 2K, mimi nitakuhakikisha kwamba kuna security. Na pia kuna issues ambazo zimeraise ni kwamba like mimi kama MP lazima nikuwe na private security. These are the people who are going to be acting like goons because anasema kwamba lazima tutetee mtu wetu, lazima tutetee huyu kiongozi, and that is the thing that inafanya kwamba most of the people wanafanya like they are now defending one person and not the other.
We saw yesterday some activities and events that unfolded that we should not expect at this time and era. We've been talking about goonism, and in reality, it is manifesting itself. It was unfortunate to see the shooting incident in Ol Kalou yesterday. It was unfortunate to see lives lost in Kisumu yesterday. That is not the politics of now and time, especially a country like Kenya, where we are enjoying democracy and freedom of expression and freedom of association. I would really wish to call upon political leaders, those who want to mobilize people on the basis of intolerance, on the basis of political coonism, on the basis of intimidation, that your time is over. It is a time to mobilize people on the basis of ideas and ideologies and a political agenda of transformation. That is what we should be speaking about in this time and at a time where we are promoting and progressing development of our country. I want to call upon this one and to condemn in the strongest term possible that it is not possible to see Kenyans shed blood just because of political intolerance.
It is not possible to see Kenyans lose lives just because of political intolerance. And I want to ask our Minister for Interior and the entire apparatus of security. I know you have enough intelligence. Right from our county, we've seen incidences of young Kenyans who are different ideologies politically, who have been attacked, who have been maimed, who have been caused injuries.
Be sworn in, utakuwa unapata hizo faida zenye ukipokea pale. How is it going to be for you, a person, and also a reflection on the person who is not in Ol Kalou that is going to vote next year? What is your perception of this about the government? Is the government using bribery, tunasema kwamba voter hijacking pale,
Amesema tulisema tutaketi. Ni kweli tutaketi, lakini nataka kutoa tahadhari. Nyinyi wa Kenya ndio mnatakiwa kutuweka sisi pressure, because let us face it, there is need to prepare. Kama mnaenda kwa uchaguzi, ni lazima watu wajitayarishe. Kuzunguka nchi mzima is not a walk in the park. It requires planning kwa njia nyingi sana, logistics. Kuna pale wale wanaitwa volunteers. You need to be able to identify them in every corner of the republic. So hata sisi nianze na mimi mwenyewe kujikosoa. We are not being fair to you. We are not being fair to you by remaining silent na kushinda kila wakati tukisema tutawaambia, tutawapatia, tutawapatia. Lini? Lini? Si mliona pale Amerika wakati hii chama inaitwa Democrat, and it's unfortunate that I am the leader of the Democratic Party in Kenya, but the Democrats in the US, James, see, they delayed, delayed. Joe Biden was not in good stand. By the time walikuwa waliona huyu hataweza, wakaleta Vice President Kamala Harris. It was too late. Even before then, when Senator Bernie Sanders was doing very well, Democrats pia wakarudi wakafanya ukarabati yao pale, wakaleta Hillary Clinton. Again, very late. Kama, you know, if you know, if you must prepare, you must plan. You must plan. Ama namna gani?
To use in order to lure them so that they can vote for them to find mobility? Wanasema kwamba even the president was being rated at 32% anyway. Caleb Amisi anasema kwamba then the 68% inamaanisha ni kwa Kenya wenyewe. How? Who is a goon now? Are you a goon? So big up for this as we wind up this conversation, my friend. If you are new here in this channel, make sure that you turn on the subscription button there and also the bell so that it can remind you when we post such kind of content. But before we leave, wewe, what is your take on this? Is the government taking to do giving out handouts in order for it to be popular in a certain region? And also, ikiwa ni hivyo, then 2027 itakuwaje? Goodbye. Clock it for now.